Hii ni Wasafi Media na hapa tulipo ni katika viwanja vya taasisi ya uhasibu mkoani Mbeya, ambapo limefanyika bonanza linalohusisha makatibu muhtasi kutoka shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO, ambao wameungana kutoka mikoa yote ya Tanzania wakiwa hapa mkoani Mbeya. Wameshiriki bonanza hili likiwa limeambatana na michezo mbalimbali sambamba na mazoezi, likiwa na lengo la kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan la kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Naitwa Enoki Simon na hii ni Wasafi Media.
Jina langu naitwa Rukia Wandwi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Masekretari TANESCO Tanzania nzima. Sisi tumeamua kufanya michezo kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amesema kwamba wafanyakazi mahala pa kazi lazima tuwe nafanya mazoezi kwa ajili ya kudumisha afya. Unaponiona mimi ni mtu mzima na wengi ni watu wazima hapa, lakini mazoezi ni muhimu kwa ajili ya kudumisha afya zetu na pia kuongeza ufanisi katika kazi zetu. Na michezo aina nyingi, tunacheza football, tunacheza netball, tunacheza karata, tunavuta kamba, na michezo yote hii tuna zawadi. Mshindi wa kwanza wa football anapewa kikombe, na mchezo washindi wanaoshinda kuvuta kamba wanapewa medali. Kwa hiyo tuna michezo mbalimbali ambayo tunaicheza pamoja na kuwa tuko watu wazima.
Kwa majina naitwa Levina Mbore, ni captain wa timu ya mikoani. Kwa hiyo kwanza tuna furaha sana kuweko mahali hapa kwa sababu kazi zetu nyingi mara nyingi tunakuwa ofisini. Kwa hiyo wakati wa kufanya mazoezi unakuwa muda ni mchache sana. Kwa hiyo nafasi kama hii kwetu tunaichukulia ni bahati kubwa, ni furaha tumekutana na wenzetu. Kwa hiyo tunadumisha umoja na ushirikiano na kufanya kazi vizuri ili kuleta tija na ufanisi katika shirika letu.
Naitwa Vera Mrema, mwenyekiti wa kanda ya makao makuu. Kwenye mashindano haya tuliweza kushindana katika kuvuta kamba, lakini sasa wenzetu wametushinda kwa sababu tunatofautiana. Sisi tunakaa sana ofisini, wenzetu wanaenda mpaka site, wanabeba nguzo. Kwa hiyo lazima waweze kutushinda yani. Yaani ukiangalia ukilinganisha sisi ambao tunakaa maofisini na wenzetu wanao wanaenda site, ni vitu viwili tofauti. Wenzetu wana nguvu sana, kwa hiyo ndio maana wameweza kutushinda.
Mashindano hayo pengine unayaonaje sasa kwenu ninyi watumishi wa shirika la TANESCO?
Kwa kweli mashindano haya ni mazuri kwa sababu yanatujenga kiakili, kiafya na pia yanatuimarisha katika utendaji wetu wa kazi, na tunaweza tukakutana kwa kupitia mikoa mbalimbali ambayo inatufanya kufahamiana zaidi.
Mimi naitwa Trainer Kanyota Mgawe. Kusema ukweli, nikiangalia trendi ya tokea tumeanza semina yetu na mazoezi inaonyesha ni kitu fulani wanapokea. Toka siku ya kwanza, siku ya pili tunaona kabisa maendeleo ya mmoja baada ya mmoja. Yaani kama tukipata hivi vitu vikiwa vina muendelezo, kwa hiyo hapo inaonyesha ni kwamba kila mmoja wetu atakuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo mimi nasisitiza hivi vitu, mazoezi yasiishie hapa. Tumuunge mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kila sekta, kila wizara, kila shirika tujitahidi tuhamasishe mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio kila kitu. Mazoezi ndio yanawapa wafanyakazi efficiency ya kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nakipongeza sana kwa TANESCO kukianzisha kitu kama hiki.